Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline sasa hivi huko mtandaoni bwana ni hii story ambayo inamuhusu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Sanchoka. Yaani huyu bidada bwana amemake headline kweli kweli, na sababu kubwa bwana ni Harmonize. Bwana tunasema kwamba sababu ni Harmonize kutokana na kwamba bidada huyu bwana amemake headline baada tu ya kuonyesha support yake katika ngoma mpya kabisa ambayo Harmonize ameitoa, ngoma inayokwenda kwa jina la Kidedea. Na tunafahamu kabisa kwamba Kidedea bwana imekuwa ni moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana, lakini pia Harmonize bwana ametangaza mpaka kiasi cha kitita cha milioni 3 kwa mtu yoyote yule dancer ambaye atafanya challenge hiyo vizuri kabisa, na hii ni mara tu baada ya Harmonize kurelease official dance video ya wimbo huo, yani dance style za hii ngoma ya Kidedea jinsi zilivyo, akiwa yuko na Chino pamoja na Dogo Noma.
I wanna feel the love.
Lakini ukiachana na madancers ambao wamepewa hiyo challenge, vile vile tumeona warembo wengi sana huko mtandaoni na wenyewe nao pia wamejitokeza kusapoti ngoma hiyo ya Harmonize, na wenyewe nao pia tumeona wakiwa wana dance ngoma hiyo na wanaonyesha jinsi gani ambavyo imewavutia. Tumemwona bonge la dada wa Mbosso, lakini pia vile vile kitu ambacho kimemeke headline zaidi ni mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Sanchoka au Sanchi World, na yeye pia ni moja kati ya watu ambao tumewaona wakiwa wana dance ngoma hiyo hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Kidedea kutoka kwake Harmonize Konde Boy.
Moment I've been dreaming of my whole life. We got a long
Sasa kitendo cha Sanchoka kucheza wimbo wa Kidedea ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mrembo huyu huwaga hanaga hiyo tendency, yani huwaga hanaga hiyo tabia ya kusapoti nyimbo za Bongo Flava hususan za wasanii wetu hawa. Sio mara kwa mara huwaga anafanya hivyo, lakini baada tu ya Harmonize kutoa wimbo wake wa Kidedea, moja kwa moja Sanchi World wala hakupoteza time wala hakupoteza muda, akaposti video akiwa na dance wimbo huo, na Harmonize naye pia akaja akaiposti hiyo video, na kuna mambo mengi sana yamekuja kuibuka huko mtandaoni kuhusiana na issue ya Sanchi World kuonekana akiwa anacheza wimbo wa Kidedea wa Harmonize Konde Boy. Na moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana kuhusiana na Sanchoka kucheza huo wimbo, kuna hii story ambayo watu wanasema kwamba kuna possibility hawa wawili ni wapenzi. Lakini pia vile vile tumeona kwamba Harmonize bwana wakati anafanya show yake, kuna show ambayo alifanya na akaperform wimbo wa Kidedea kwa mara ya kwanza, lakini ukiachana Kidedea akaperform tena wimbo mwingine ambao unaitwa Nitaubeba, ambapo huu ni wimbo ambao waga alimwimbiaga mpenzi wake Kajala kipindi kile back in the days, wakati bado akiwa kwenye mahusiano.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Sasa tukaona akawa na uimba wimbo huo, na wakati anaimba bwana akamtaja Sanchoka kwamba msalaba wake ataubeba.
Itself. Maybe the thunder won't even let us reach.
Ambapo wadau bwana walivyoona hivyo tu basi moja kwa moja wakawa wameisha conclude kwamba bwana hapo moja kwa moja inaonekana wazi kwamba hawa wawili bwana wapo katika mahusiano ya kimapenzi au kuna kitu kinataka kutokea kati yao. Kwa hivyo basi moja kwa moja bwana tukaona mambo ndo yakawa hivyo, lakini ukiachana na hayo yote, at the end of the day ni kwamba mashabiki wa Harmonize wameshaanza kumuona Sanchoka kama shemeji yao. Tumeona watu wengi sana wameanza kumfollow, na pia vile vile kitu ambacho kimebeki headline zaidi ni kufuatia kwa comments ambazo tumeanza kuziona, ambazo komenti hizi bwana ni za mashabiki wa Harmonize wakiwa kama vile wanampokea Sanchoka, wengine wakimsifia, wengine wakimpa maelekezo kuhusiana na swala zima, yani wanamchukulia kama tayari ni shemeji yao, japokuwa Harmonize mwenyewe bado hajatambulisha rasmi kama kuna chochote ambacho kinaendelea kati yao.
I wanna see the world.
Na kitu ambacho naweza kukwambia bwana mtazamaji wa Trend TV ni kwamba unaweza ukajiuliza kwamba bwana inakuwaje tena Harmonize yuko kwenye mahusiano na Sanchoka wakati tayari tunakumbuka wiki kama mbili zilizopita tulimuona akiwa na bidada anaitwa Aunty Molly ambaye huyu bwana ni bidada kutokea South Africa. Na tulikuwa tunafahamu kwamba yule ndo mpenzi wake. Sasa je, yule wameachana au la? Sasa habari ambazo tuko nazo bwana za ndani kabisa ni kwamba it is what it is, it's official kwamba inasemekana Miss Molly na Harmonize tayari wameachana.
Mapenzi yao hayajadumu hata wiki mbili. Na huku wadau wengine wakiwa wanadai kwamba sababu ya HARMONIZE na Miss Molly kuachana bwana ni hizi rumors za HARMONIZE kudate na SANCHOKA.
We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Inasemekana kwamba hizo rumors ndo zimepelekea Miss Molly kuamua kuondoka nyumbani kwa HARMONIZE na mapenzi au mahusiano yao yakawa yameishia hapo. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinacho trend zaidi huko mtandaoni kumuhusu bidada SANCHOKA ni sakata zima la yeye na HARMONIZE. Na pia vile vile kilicho make headline kingine ni kwamba comment za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana wakiwa wanamsifu SANCHOKA kuhusiana na muonekano wake na vitu vingine mbalimbali kumuhusu yeye. Kwa mfano huyu mrembo SANCHOKA bwana ameposti picha akiwa yuko kwenye resort fulani hivi anakula zake bata, lakini pia vile vile kuna video ambayo ameiposti akiwa anatembea. Kama unavyoelewa kwamba bidada mwenyewe yuko vizuri, yuko na bonge moja la mshepu. Kwa hiyo bwana comment zimekuwa nyingi kweli kweli.
This is a long road we
Kwa mfano hapo kuna jamaa anaitwa Aria_ amesema kwamba bwana, kuhusiana na tabia tutatumia hata tabia ya nchi.
Way there we're
Huyu ni jamaa ambaye amekuja kucomment katika picha ya SANCHOKA, na hizi comment zimekuwa nyingi sana kutokana na kwamba ya hizo rumors ambazo zimesambaa kwa mtandaoni kwamba bidada huyu bwana na HARMONIZE wako katika relationship low key.
Let us reach tomorrow.
Kwa hiyo huyu jamaa alipokuja kucomment hivyo kwamba kuhusiana na tabia tutatumia hata tabia ya nchi, SANCHOKA amekuja ameilove hiyo comment, ameilike, alafu akaandika sio shida zako.
Night away, now we are one, and like you.
Komenti nyingine ambayo imemeke headline bwana, baada ya SANCHOKA kuposti video akiwa anatembea na mshipo wake unatikisika kweli kweli, ni huyu jamaa anaitwa Chopra Used Cars ambaye naye pia amekuja amecomment hapa na SANCHOKA amelike hii comment ya huyu jamaa. Ameandika kwamba bwana, kumbe ndo maana wakoloni walichelewa kuondoka Afrika, akiwa anamaanisha kwamba wakoloni walichelewa kuondoka Afrika kutokana na kwamba kuna warembo wa namna hii wenye mishepu yao. Lakini hapa kuna comment nyingine, mtu amekuja amecomment, alafu bwana SANCHOKA kaja akaijibu hii comment, lakini alivyojibu ni kama vile ameweka kijembe kwenda kwa mrembo mwingine ambaye na yeye pia alishawahi kuingiaga katika rumors kwamba ana mahusiano na HARMONIZE, ambaye huyo mrembo bwana anafahamika kwa jina la Malkia Malaika Cute, sorry. Huyu mrembo anaitwa Malaika Cute. Ambapo hapa bwana kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana, kalio kweli nakubali uko nalo, lakini mguu no. Sasa ukimwangalia huyu SANCHOKA mwenyewe guu analo, kalio analo, sura anayo, so sijajua kwa nini huyu amekuja kuandika hivi, lakini SANCHOKA amekuja amemjibu huyu jamaa akaandika kwamba bwana, ulitaka niwe na miguu kama fimbo, wafateni wenye mizigo mikubwa na miguu chelewa. Sasa hiyo kitendo cha kusema kwamba wafateni wenye mizigo mikubwa na miguu chelewa, watu wamekuja kuambatanisha comment hiyo ya SANCHOKA na picha ya mwanadada Malaika Cute. Mambo hayo.
I've been dreaming of my whole life.
So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.